Karibuni vijana, karibuni vijana wangu.
Asante mganga.
Hey! Hey!
Mganga, nimekuja ndugu yangu hapa. Tumleta ndugu yetu huyo. Naomba tusaidie mganga.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio mganga. Sisi mimi na ndugu yangu tulikuwa kwenye harakati zetu za kuuza maji huko mtaani. Lakini ghafla ananiambia kwamba kichwa kinamuuma. Akaanza kufanya vitu vya ajabu. Tunaomba tusaidie mganga.
Sawa, nitawasaidia.
Oya, nimetoka mbali, nimekuja mpaka huku we kusaidia wanadamu. Oya, nimetoka mbali, nimekuja mpaka huku we kusaidia wanadamu.
Hapa ndio mwisho wa matatizo. Hapa ndio mwisho wa matatizo. Anaitwa Mbega.
Ndio, ndio mganga.
Naona hapa kila kitu. Tatizo lake ni dogo sana. Hapa ndio kwa mganga Stani. Stani Kilondo. Wengi wananiita Sangalaza. Sawa?
Sawa mganga.
Naweza nikawasaidia, ila kwa masharti nitakayowapa. Tatizo lake ni dogo sana na naweza nikaliondoa, ila kuna vitu nataka niwaagize mvilete, ndio tiba kubwa.
Sawa.
Uko tayari?
Tuko tayari.
Na mkishindwa Mbega anateketea mazima, hamtomuona katika ulimwengu wa macho yenu. Sawa?
Sawa mganga, naomba tusaidie. Sisi tutafanya.
Aya kanga na kongolo muzuri na muzuri kanga, ya kanga na kongolo muzuri na muzuri kanga, ye muzuri na muzuri kanga, kanga na kongolo muzuri na muzuri kanga, kanga na kongolo muzuri na.
Sasa basi, nataka mniletee mifupa ya Kalungu yeye.
Mifupa?
Mifupa ya Kalungu yeye. Mniletee na mchanga wa mwisho wa unyayo wa ndugu yenu kabla hajafikia katika hali hiyo. Kisha mniletee majina matatu ya babu yenu.
Lakini mganga, hii mifupa ya Kalungu yeye sisi tutaitolea wapi? Na mchanga wa unyayo wa mwisho. Mganga, tunaomba utusaidie sisi, hata hela tutakulipa.
Nitawasaidia.
Usikiza mganga, tutajitanga kwa ajili ya kumwokoa ndugu yetu. Tusaidie mganga.
Nimewasaidia. Semeni tawile.
Tawile.
Nitawasaidia lakini natakiwa ipatikane milioni 1.
Oya mubaya, wanadamu mubaya we. Oya mubaya, wanadamu mubaya we.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Mimi nikichoka kumvumilia nitampa talaka yake tu aende. Bwana nibaki hata mwenyewe.
Hapana shemeji yangu. Kwa sababu mimi nimetoka huko nyumbani nimekuja hapa tukae na nyie. Leo hii unasema unampa dada talaka. Mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa? Ila ninachokuomba, jaribu kukaa na wazee au mshenga wenu yule. Na imani atakuelewa tu.
Sawa shemeji. Kwanza mimi nakupenda shemeji kitu kimoja tu. Uchoki kunipa moyo. Yaani kila siku ya Mungu unanipa moyo, unanifariji. Ila mimi naamini ipo siku atakaa sawa. Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa bwana.
Sawa, na mimi nitaendelea kumshauri. Sitaacha kumshauri. Kama kuna mabaya anayofanya, mimi nitazidi kumwambia. Kuwa na amani shemeji yangu.
Basi sawa shemeji, mimi sijui niende zangu hivi.
Haya.
Ubazamilu zohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye ngiyajabula.
Mke wangu, ningekuwa naweza kusuka, ningekuwa tunasaidiana hapa, tunaenda kuuza mbele huko.
Bena.
Nadhani shida ndogo ndogo zingekuwa zinapungua.
Nayo hii hela vile vile.
Lakini sasa na mke wangu naye kazi zako nazo zimezidi kidogo nyingi nyingi, yani kiasi kwamba ni mpaka unakaribia mwezi mzima sasa hujamaliza.
Ndiyo kazi nyingi, nyingi kabisa, kwa maana sina muda wa kusuka. Kama hivi nikitulia nyumbani ndo nasuka.
Basi sawa, sababu kwa kuwa huko unakoenda nako unaenda kwenye utafutaji haina shida.
Sawa.
Ila kuna kitu kimoja nataka nikuambie. Mama mwenye nyumba alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu alikuwa anakumbushia kodi yake. Lakini nikijiangalia hapa nilipo sina chochote. Sina hata mia ya kusema nitamwambia kesho aje achukue.
Basi hata mimi asubuhi alinipigia simu.
Na wewe tena alikupigia?
Alinipigia simu kuhusu hiyo kodi yake. Mimi nikamwambia tunisubirie kidogo. Na imani atatuvumilia tu.
Alikuelewa?
Alinielewa.
Maana kwa majibu aliyonijibu mimi, yani hata kutafuta ule uongo wa kumuongopea kwamba aje lini nimeshindwa. Kwa sababu yani alianza kutiririka kutiririka mpaka alipomaliza akamaliza mazima.
Alinielewa ila amesema ikipatikana pesa yake tumpelekee haraka.
Sasa tunafanyaje sasa mke wangu? Maana hiyo haraka yenyewe bado hatujajua tunapata lini hiyo pesa. Hivi atavumilia mpaka lini? Maana mimi yani mpaka mwenyewe sasa nimekuwa na uoga jinsi majibu aliyonijibu alivyonipigia simu mpaka yani nimeogopa. Nikasema usiku yote muda wote anaweza kutuhamisha.
Watu tena sio. Pasta vipi? Wewe. Tulia bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana sio unajua bwana siwe. Oa mimi na Mungu wangu vile vile mjomba, tulie poa ujue. Oa tulia kwanza.
Ndugu yangu tambua
Achia jaa.
mchukulia mtumishi wa Mungu ndugu yangu.
Babu, wewe Yesu wako wewe. Alafu sababu kimeandika vipi mjomba? Riziki yangu na wewe.
Bwana
Amesha kweli sikia sasa. Achia kila kitu mjomba. Achia jala mimi sielewi mjomba. Tulia wewe. Alafu Pastor John wewe.
ndugu yangu tambua mkaba mtumishi wa Mungu.
Oa wewe. Babu mwenyewe Mungu vile vile na Mungu wangu.
Yesu.
Tulie poa mjomba. Na kitabu kimekwambia vipi mjomba? Riziki yangu na wewe ndo kama hivi. Unaona mzigo wako hii? Shika tambo. Kama kanisani mjomba. Weka zaga humo. Oh, sitaki unalia nini? Oa.
Nisamehe ndugu yangu.
Unalia nini leo mboi? Tulia wewe.
Nisamehe ndugu yangu.
Mjomba. Oa, tulia. Tulia basi oa mboi. Taumia ujue. Taumia ujue.
Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe ndugu yangu.
Tamaa mimi Mungu. Tulia wewe. Oh, msa. Oa babu. Oa. Oa.
Nisamehe ndugu yangu.
Takujezea watu. Takujezea watu mjomba.
Kwa hilo mume wangu hata usijali. Mimi na visenti kidogo ndani ninavyo. Na hapa nasubiri langu ya mchezo. Na imani kesho kutwa nitaipata.
Kweli mke wangu?
Kweli kabisa wala sikuongopei. Kwa hilo ondoa shaka.
Mashallah, Mungu kweli katukutanisha. Mke wangu mimi kwa hilo nakupongeza sana na niseme asante kwa sababu hii hali tukiwa mimi sina kitu na wewe ukiwa kwenye una kitu, yani sisi tunadhalilika. Tunadhalilika sisi. Lakini kwa kuwa kipo cha kupunguza basi inshallah tujaribu tupunguze ili tuendelee kutafuta mengine taratibu.
Kwa hilo ondoa shaka. Kesho kutwa nitakapoipata hiyo pesa tutampigia simu aje kuchukua hela yake.
Basi sawa, haina shida. Mimi kama atanipigia basi nitajaribu kumuelekeza ufasaha zaidi ili aendelee kusubiria siku tatu, siku mbili tatu hizi ili tuendelee kufanyaje? Kumtafutia kusubiria hiyo pesa.
Sawa, maana anakera muda mwingine, yani anapiga simu mpaka muda mwingine nashindwa kupokea, najisikia hata aibu.
Basi mimi kusikia pesa ipo mke wangu mimi nitakuwa na amani. Yaani kwanza sasa hivi nina amani. Yaani hapa najiona kabisa sasa hivi nimeshavaa. Lakini bila hivyo nilikuwa nimevaa nguo mimi. Kuzalilika huku. Nyumba za kupanga hivi.
Wala usijali, kwa hiyo kuna shida yake tutampatia tu kesho kutwa. Wewe kuwa na amani tu. Mimi nikishaipata hiyo pesa nitakwambia, chukua tumpigie simu aje kuchukua hela yako.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo mkangu.
Sawa, maana si unajua nyumba zenyewe za kupanga, mtu usipompa chake ishakuwa gumzo mtaani hapa.
Nakupendea hapo tu mke wangu. Yaani ukiwa nacho bana ufichi. Kuna wanawake wengine mpaka yani ile pesa ya mwanamke mwanaume wake kuiona ni kipengele. Lakini mimi nakushukuru sana mke wangu. Mimi yani hicho ndio ninapokupendea mimi. Sasa nakuomba ngoja niingie ndani mara moja nikanywe maji. Alafu hapa tukija tunaendelea na mazungumzo, sawa?
Haya, mimi naendelea na kusuka ukili hapa.
Haya bwana, jaza jaza, mimi nipeleke Kariakoo nikauze huo.
Sawa.
Wewe pasta una mizigo kibao mwanangu. Una mizigo kibao yani askari wangu. Alafu anachukulia poa maisha yako. Wewe pasta, wewe umeona kazi? Oa, eka mboli hilo. Tia mali. Tia mali. Oa, haraka basi mjazie watu mjomba. Oa, sichekeshi mjomba, mimi niko live ujue. Kipukutishe.
Si kitu baba.
Una kitu?
Si kitu.
Oa, sijamaliza, una kitu?
Si kitu baba.
Wewe mjomba. Bwana, tulia, tulia, tulia. Tulia, oa, wewe, tulia mjomba. Sasa kelele kimya kimya. Hii nini? Unichezea au sio? Hii nini? Kamboli mjomba.
Nisamehe ndugu yangu.
Babu, mimi sio Mungu, omba mara 170 utaomba wewe, utasamehewa wewe mjomba. Sio ngombe kitu. Ona maisha haya, tusikie poa. Wewe basta. Nchi yangu na wewe mjomba. Unanielewa? Fika.
Sawa basi.
Ojashie.
Nitaka nauli basi ndugu yangu.
Babu, kambi mwenyekiti kasema nauli kwa gari bure maisha yote. Huu mtaa kwangu mjomba. Sikia watu chola basi.
Yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana. Yeah. Ay, ay, ay. Oh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana. Wote naona ona na mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu.